Watu wanapanga kupeleka motion kuimpeach yule kiongozi ambaye ako kwa power. Hiyo sheria mimi hata kama sijasoma hiyo sheria sio mzuri. Wakati Ruto anaongelea mambo ya Rift Valley, nani anamwambianga tunaongea mambo ya ukabila? Saa hii mmeona Natembeya ametengeneza ground, ati mnataka kumwimpeach. Hiyo kitu yenye mlifanyia Kawira Mwangaza na mkafanyia Rigathi Gachagua na mkafanyia Sonko hapa Nairobi, kwa sababu Sonko alikuwa na population. Sasa mnaimpeach huyo mtu ndiye asisimame kiti yoyote. Mkafanyia Waititu, ati tena mnataka kufanyia mtoto wetu Natembeya, mtalamba mawe. Cherargei, mimi nakuhakikishia, ukipeleka motion kwa bunge, kwa senate ama kwa bunge ya kuimpeach Natembeya, Western usikanyage. Mimi nakwambia for free. Sisi Waluya si wajinga. Sisi Waluya sio wajinga. Ukiangalia mahali siasa inatoka moto moto ni Western. Ukiangalia wale watu ambao ni wanasiasa wajasiri, Martin Shikuku Western, Masinde Muliro Western. Tuko na viongozi wale ambao ukitaja Western kiongozi watu wanaanza kutetemeka. Tukuwe na heshima kwa viongozi wetu. Mimi nilisema wakati sisi kama Waluya tumeheshimu Raila Odinga mbaya sana kule Western, na ukiangalia ODM ndio iko Western 90%, na sio ya kwamba ati Waluya hawana vyama, wako na vyama, lakini wanapenda Raila Odinga. Venye Raila Odinga ameheshimiwa Western, pia nyinyi watu wa kutoka Nyanza mheshimu viongozi wetu wa kutoka Western. Ati nikiongea hivyo kuna wajinga wengine wanakaa mahali wanapiga simu, ati wewe hiyo mdomo yako tutakufundisha tabia. Fundisha mama yako tabia kwanza. Am Nuru Maloba Okanga. Mimi ni mwanaume juu ya wanaume. Hata kama mko na hiyo deep state, mimi nakubali. Ile makosa mnaweza nifanyia mnishike kama and arrest me. But mimi nitabaki kuongea ukweli. Nitabaki kusema kwamba ajenda ya serikali ni kutishia watu na kunyanyasa watu. Number 2, point ya mwisho. Mimi nataka nishukuru Matiang'i na amerudi. Kwa sababu Stephen Kalonzo Musyoka ndiye angekuwa the best candidate. Lakini Stephen Kalonzo Musyoka sijui ako wapi. Vitu zimefanyika, watu watoto wakapigwa tear gas, nini Stephen Kalonzo Musyoka aongei. Sijui ako wapi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi nakupenda. Na Ruto, kupambana na Ruto haifai ukuwe muoga. Wenye wewe ni muoga. Ifai ukuwe muoga. Toa makucha. Saa hii ndio time wa Kenya wanangojea kuona really kiongozi, kiongozi shupavu, kiongozi ambaye akiongea anaongea kama mimi nashangaanga. Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa deputy president kwa hii Kenya na amefanya vitu mingi na hata ako na ulinzi. Kuingia kwa Kalonzo huwezi enda tu hivi hivi. Mimi sina hata umbwa yenye inanilinda, lakini nakosoa government. Na mimi hata kwangu sina umbwa yenye inanilinda, ni mimi tu peke yangu. Saa hii Kenya iko na a crisis. Tuko mahali pabaya. Huwezi kaa kwa nyumba yako ukuje uchaguliwe. Saa hii hata kipofu akisimama na Ruto anamwangusha. Kama hata tukileta tu tuache tu hata Matiang'i, tuache Matiang'i. Tuache Matiang'i kwa sababu anasema oh, ati Wakisii ni wachache. Sisi hatutaki kujua ati watu fulani ni watu wangapi. Ile kitu tunataka Kenya irudi mahali ilikuwa. Tuache huyo Matiang'i. Tukileta tu hapa Reuben Kigame, huyu kipofu. Huyu mwimbaji tu Reuben Kigame anatupeleka Ruto nyumbani. Na Reuben Kigame ni kipofu. Watu wengine wanasema tu oh, Reuben Kigame ati akikuja ni kipofu, sijui Matiang'i. Bwana, tumepea wale watu wanaona, Ruto anaona ako na macho yote. Ni nini amefanya? Sisi hata afadhali tupee kipofu, juu kipofu hata shughulika na kuona mabibi zetu. Kipofu hataona pesa. Kipofu hataona magari. Reuben Kigame ni kipofu, hawezi ona bibi ya mtu achukue. Tunataka yule mtu anakuja kusaidia nchi, manifesto. Sisi hatutaki kujua tunaona ama kipofu kama Reuben Kigame akikuja tunampea. Matiang'i huyu anasema watu wa Kisii ni watu 10.
Mnaweza kuwa watu 10 kwa jamii, lakini hiyo jamii iko na akili. Na mimi nashukuru Wakisii wameamua mahali natembea, wameamua ni Fred Matiang'i. Nashukuru. Na nataka watu waweke tamaa kando. Wekeni tamaa kando. Viongozi mweke tamaa kando. Hiyo timu yote akina Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Okiya Omtatah, George Wajackoyah huyu, mkuje kwa tebo moja. Mform coalition. Mtoe mtu mmoja flag bearer, mwingine akwe deputy wa mwingine. Mkishachukua serikali mnagawana. Unasema wewe ingia mahali fulani, wewe ingia mahali fulani. Wewe hatuwezi kuwa president sisi wote. Tamaa ndinafanya hii nchi inadidimia. Na kama tutaendelea na tamaa, ati tunataka sisi wote, mnasikia Cherargei anasema ati hata au hata hawataelewana kichama, hawataelewana flag bearer kwa sababu wanatudharau. Na nyinyi viongozi wale wako hapo juu, saa hii Wakenya wako pamoja. Ujinga yenyu ndio itafanya tena Ruto arudi. Kwa sababu Kalonzo na yeye pia akiona wakienda watengeneze coalition, Kalonzo pia aone ameambiwa abaki, anakimbia. Kama ile time watu wanang'ang'ana kutengeneza serikali, Uhuru Kenyatta wameitana, wameenda kukaa. Yeye amekimbia, ameenda kwa msituni kule Umasaini. Amechukua Mmasai mwenye hata chifu ajulika amjui. Atiende fule deputy wake. Atole kuno ole kuno. Hata jina yake haijulikani Kenya. Sijui alikuwa anaitwa Ongweno ama Olokuno. Ameenda kule Umasaini. Watu wako kwa meza kutengeneza serikali, ameenda kule kwa mitini. Ameleta Mumasai. Kidogo tena amebaki Raila. Sasa tamaa iliua fisi. Naomba viongozi wetu mkae chini. Sisi sahi Kenya yote, uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe nani, ile njaa yenye inauma Mluya linauma Mjaluo. Njaa yenye inauma Mjaluo linauma Mluya. Msikuwe na tamaa. Tutengeneze nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niambie Matiang'i, Wakisii wako nyuma yako, Waluya wako nyuma ya Natembeya, Wakamba wako nyuma ya Kalonzo, Wakikuyu wako nyuma ya Gachagua. Sasa Ruto atapita namna gani? Hata kama Cherargei alisema ati 2007 ati Kibaki alilemewa tamu ya mwisho akafanya ukarabati akaingia. Bwana, hawa Gen Z wako na Ruto bamba kubamba. Gen Z atafungua poto. Hiyo poto ya IEBC mnasemanga iko Germany, mtaifungua. Raundi hii mtafungua hiyo poto, mpende msipende. Ati tunapiga Kenya kura na poto iko Germany, tutaiendea. Na uzuri Gen Z wako Germany, Gen Z wako France, Gen Z wako Amerika. Mahali popote mtasema mmepeleka poto, Gen Z wako huko. Tunafungua huko huko. Hata ikuwe usiku wa manane, maGen Z wako huko. Mimi nawashua. Na hii serikali pia imenyanyasa maaskari, hawana mshahara.